Karibu Tuzo Online.
Afrika. Kwanza mpinzani mnamzungumziaje ambaye mmempewa nyie wana Simba? Mmeshacheza naye msimu ulioisha kwenye African Football League.
Tuna deni kubwa na Al Ahly. Kama tulichosema tuna deni na Jwaneng, tuna deni na Al Ahly. Al Ahly si anatujua vizuri, yeye mwenyewe hakutaka kupangiwa na sisi. Nakumbuka mechi mbili zilizokwisha, kama una, mechi mbili, yani kwenye mechi mbili zilizokwisha, yani ya kwanza nje ndani na ya pili nje ndani, balaa lake lilikuwa sio dogo. Hii nyingine tulikuja kwa Mkapa hapa, tulimtandika goli mbili akachomoa yeye hadi mwisho, tulimfunga akachomoa, tukamfunga akachomoa, magharibi jioni hiyo. Tukaenda kwake pia, tukaenda tukamfunga dakika kwenye ya 80 akachomoa, ile ndio ikawa ahueni yake. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka, tunataka tukamchune ngozi, yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ile mbili mbili aliyoipata hapa sasa kwa Mkapa, sasa tushafanya rasmi kwa kaburi kubwa la Al Ahly. Kaburi kubwa la Al Ahly. Kwa hiyo tunataraji hapa tumpige za kutosha, afu kule kwao tukasafinieni. Simba sio klabu ambayo inayojitafuta. Yaani uende ugenini unaenda unapigwa 3, 5, huko sie tulishavuka. Tulikuwa kule. Sasa hivi wewe unaona Simba anakwenda kwa Wydad, unamuona Wydad anapata tabu, mwisho wa siku tunaenda kwenye matuta.
Kwenye kufungwa 5-3
Ile hapana, tatu watakuwa wengine. Kwa hiyo sie tunashukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu mkubwa wametupangia Al Ahly. Unajua tulikuwa hapa katikati, kila tukipangiwa naye tunatoka. Sasa itakuwa mechi ya kisasi. Haiwezekani kila siku sisi tuwe tunatia huruma sisi.
na ile avuke lazima umtoe Mzaramo.
Kwa hiyo tunakwenda hilo tunajua sisi. Tunashangaa wengine ambao waliopangiwa nao wanaweka vikao, viongozi kila wakati vikao. Vikao tumeviona leo mtandaoni vinawekwa.
Vikao gani hivyo Mzaramo?
Walisema wanamtaka, wakasema wao ni mabingwa, wao hawamuogopi mtu, lakini toka walivyompata wote wanaugua. Sasa hivi kuna wengine nasikia wana malaria, wengine wamepata UTI, wengine sijui wamepata nini, wakati walikuwa wanawaomba. Watu wameomba wenyewe, alafu leo hii tena hawataki bwana. Alafu uzuri wake wamekutana ngogwe kwa ngogwe, unjano njano kwa unjano njano. Hao ni ndugu. Waondoke, njano moja iondoke. Na sisi tumekutana wekundu kwa wekundu. Sie kwetu wekundu na wao kwao unjano njano. Kwa hiyo ungogwe na ngogwe, uwekundu na uwekundu. Kwa hiyo uwekundu na uwekundu sie wala hatukasiriki, tunafurahi sana tumepangiwa na hao wenzetu, lakini nao tunawaambia kwamba wafurahie. Hao wanaoumwa basi Mungu awajalie wapone, waone kitu cha kawaida. Huku ndio tulipokuwa tunapasema kwamba ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata chai ndio mtihani. Birika utapata wapi? Sukari wapi? Kijiko wapi? Kibiriti ndo hii hapa. Walikuwa wanamtaka, amekuja Mamelodi.
Nini mmefurahia sana Yanga kupangiwa na hao?
Sio kufurahia, sisi tulikuwa tunawaambia kwamba ukifika hatua hii ya robo, wao waliokuwa wanasema sijui mwaka robo, mwaka robo, sasa tutaona wao sio mwaka robo. Wao walikuwa mwaka kundi miaka 26 nyuma. Sasa wameingia kwenye mwaka robo, karibuni kwa mwaka robo. Waende nusu ili sisi tubaki na jina letu la mwaka robo. Wao waingie sasa nusu. Kwa hiyo walikuwa wanapaona kwepesi, sasa washaingia. Ndio maana nikakwambia maisha ya ngedere ndo haya.
Wanaweza akaishia hapo hapo robo, si ndio?
Sijui mimi nakaa, ndio maana nakwambia watu wamepata, wengine UTI, wengine malaria, wengine wamepata ugonjwa wa kifafa. Kwa maana walivyopangiwa tu nikaona wote wanatia huruma, wanaojua viongozi wao wanatia huruma, mtu anakaa anaongea anatia huruma, wengine wamekaa vikao, tumeyaona hayo yote. Kwa hiyo ina maana sisi hatuna nani, sisi tutakwenda tu kuangalia wenzetu wanavyoweza kufanya mlungu chibidu.
Mzaramo, tunatumia tafsiri ya mchezo huu wa leo kuangazia michezo yenu iliyobaki. Tumemwona Fred Michael namna gani ambavyo anaelezea muda utazidi kuongea. Mnaenda katika michuano ya ligi ya mabingwa hatua ya robo finali, mnakutana na hasimu wenu wa Al Ahly. Matumaini ya safu ya ushambuliaji Fred Michael yapo.
Kwanza ukizungumzia Simba, Simba yoyote anaweza kukufurahisha. Clatous Chota Chama anaweza kukufurahisha, lakini Saido anaweza kukufurahisha, Kanuti anaweza. Alafu sasa hivi Al Ahly kaja wakati mzuri. Unajua wakati ule tunaokutana viungo pale vilikuwa ukicheza na Al Ahly, wakati anapambana Al Ahly anategemea sana kukuplace wewe kwa kuweka viungo wake. Ndio maana sasa hivi unaona kuna Baba Karsal, alafu mbele pale akiwa jitu mtu, Fabrice Luamba Ngoma, lakini mbele akiwa Kanuti Pale. Kwa hiyo ule utatu wao ule utakwenda kutupa matokeo. Wakati huo Chama atakuwa anacheza free. Ukikaa naye mita 3 anakuchukua anaingia kwenye 18, wakati anajiposition Fabrice Kanuti anajiposition hapa Omar Jobe anachungulia uniwekee wapi basi. Kwa hiyo tutakuja kufurahia hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo kwa Mkapa tutaimaliza mechi hapa kwa Mkapa, na hapo hapo ndio itakuwa kifo cha Al Ahly na kaburi lake litakuwa hapa hapa kwa Mkapa. Huko kwingine tutaenda kusafinia moyo tu, kama inawezekana tutaangalia, ikiwezekana basi tunaweza tukamweka golini Ahmed Ali, kulia Babu Chiko, kushoto pasi milioni Mwakitalima ndani pale, MZARAMO anafunga usinga namba 6.
Na wewe namba ngapi?
Mimi kiungo bwana, mimi kiungo.
We ngoma anakaa pembeni.
Hao wale wanakaa pembeni, tunaenda kumalizia, lakini mechi ya kisasi tunaimaliza hapa kwa
Kwetu baridi tu. Yaani sasa hivi tuishaamua wana Simba, ukitufunga tukikufunga yote tiki tu.
Ndio.
Kikubwa tunamwangalia Ahmed Ally kazi anayoifanya basi, ila sisi ligi yetu kule klabu bingwa.
Ndio. Young Africans msimu uliopita iliingia miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, iliingia na ilishika nafasi ya 5 akiwemo na Mamelodi Sundowns. Wanaenda kukutana sasa vilabu bora barani Afrika.
Yanga alikuwa kwenye tuzo bwana. Vilabu bora ni Simba tu namba 5. Alafu unavotaja 5 5 hilo klabu bora unachanganya. Sema alishiriki kwenye tuzo.
Ndio.
Alikuwa bora na hata sasa hivi ni bora, tunakiri, lakini
Mamelodi.
Bafana Bafana. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu kwa sababu Yanga sio kwamba mpira hawatocheza. Watacheza mpira lakini wale mabwana hatari bwana, mama nakwambia.
Yani kama ni msiba wanasema marehemu alizaliwa, akaishi, akaoa, akafa.
Mimi nishakwambia. Ndio hivyo.
Kwa hiyo marehemu huyo. Kwa hiyo sisi tunaenda kumuelezea kwenda kushiriki kwenye hatua hii ya robo finali.
Ndio.
Anaenda anacheza nyumbani, anaenda kucheza kule. Kwa hiyo huku anaweza kafungwa goli 2, 1 kule
Ndio.
Kule 7.
nyumbani. Wale bwana wana sifa ya kuchezea mpira dakika 10 bila kupoteza.
Ndio.
Kwa hiyo wana uwezo wa kuongeza kucheza mpira dakika 20 bila kupoteza. Kwa hiyo wameingia katika chaka ambalo kuna nyuki.
Ndio.
Kwa hiyo lazima watang'atwa, kutoka na manundu, watarudi kupumzika, waugulie maumivu.
Ndio.
Lile chaka aloingia wameingia pabaya.
Ndio.
Bora wangeomba at least wakakutana na National. Waliwafunga moja. At least wangeomba kukutana na National. Lakini sema National ndio hivyo ilikuwa haifai katika nanio, hairuhusu au kukutana na, wangeomba basi hata na Petro kukutana naye au Aseki, umeona.
Aseki
Lakini wameenda kukutana na watu au Mazembe, sababu Mazembe amekuwa wazembe.
au Mazembe.
Wameenda kukutana na timu ambayo haielezeki. Unajua hata sisi binafsi Simba kukutana na Mamelodi tulikuwa tunafikiria japo ndio tulikuwa tunawataka.
Sisi National Ahly.
Tulikuwa tunawaza. Usipowaza kukutana na Mamelodi, wewe mpira hujui. Yaani wale bwana, kwanza cha kwanza wako 9. Kikosi cha taifa wako 9. Kwa hiyo unaenda kucheza na taifa.
Ndio.
Kwa hiyo yani hapo unaenda kucheza na taifa, taifa zima linaangalia pale. Wewe unafikiri kitakachotokea ni nini? Umeona? Kwa hiyo sisi sasa tukimpiga National finali, hakuna mpinzani hapo.
Kitu gani kinakuaminisha unaenda kumpiga National wakati katika hatua hizo za
Tukimpiga National,
Ndo ligi, mwambie ndo ligi tuliobaki nayo.
mtoano anakuwa moto kweli kweli?
Ndo ligi
kwa sababu ndo kitu tunachokitegemea kwa sasa, kwa sababu ligi kuu huku Tanzania mtani ametupita pointi nyingi.
tumewaachia.
Ana ubora kwa kipindi hiki, yuko vizuri. Kwa hiyo huku sasa inabidi sasa tumwachie sisi tukapambane.